This is cinnamon stick and this is rose flower. Hii ni rose flower. Watu wengi wajui rose flower, ziko aina nyingi. Hii ni miongoni ya rose flower ambayo tunakula, tunachemsha, tunakunywa kwa raha zetu. Leo nataka tuongelee kuhusu attraction na tunahitaji asali. Sawa, ukuwe na cinnamon, unaweza ukakua kama una hii maua ya rose, kuwa basi na nini na rose water utapata mahali popote Kenya. Wakati unanunua vitu za bei sana, vitu za bei sana, kama uko wewe ni mtu ushaenda hizi moteli kubwa kubwa, ushaenda mahali kuna watu wakubwa kubwa, hizi wanga zinawekwa kwa keki, zinawekwa kwa chai, zinawekwa mahali juu. Kwa sababu ya nini? Ya mvuto, kukuvutia wewe mwenye pesa, utumie pesa zako za kukuvutia wewe mwenye unatafuta pesa, uweze kuvutia mwenye pesa akupatie pesa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuumbia vitu vitamu na vitu vizuri. Cinnamon ni miongoni mwa miti ambayo ina mvuto na ni miti ambayo ina sukari. Sawa? Na kitu yoyote yenye sukari ukiweka kwa ulimi, ulimi inataka. Kitu yoyote kali ukiweka kwa ulimi, ulimi unakataa. Na ndio unaona tunatumianga yani zile cleansing deadly deadly, yani zile zenye nguvu tunatumia pia vitu zenye miba, vitu kali, unaona. Na cleansing za mvuto, za pesa tunatumia vitu vitamu. Sawa? Hizi vitu nani alifunza watu? Hizi vitu majini na malaika walifunza watu. Hivyo mi ndio elimu yangu kitu kidogo, elimu yangu yenye niko nayo kidogo, hivyo ndio najua. Kwa sababu gani? Kati ya binadamu na majini, sisi wote tuliumbwa tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na majini, kuna majini wa mitishamba, kuna majini wachawi, warogi, kuna majini mapasta, kuna majini imam, kuna majini wachamungu, kuna majini kama venye sisi tuko, kuna majini wenye waizi, hivyo madaktari wako. Na kwa namna moja ama nyingine yenye mimi sitaweza kufafanua na kuelezea zaidi, juu hata wewe nikikuelezea zaidi hautanielewa na hutaelewa. Hizi vitu watu waliweza kulearn. Na ndio unaona kitambo, mababu wa kitambo, yani babu yako wa babu yako wa babu wako, hizi vitu wanavijua, na sahii ndio zimeanza kufanyiwa utafiti, kuwekwa sijui kwa mashini, zinaangaliwa, wanaona ni kweli. Alafu kuna zile madawa za kisuna zenye tulifunzwa, ziko kwa kitabu, Mwenyezi Mungu alitufunza, mitume wakatufunza, ambao mitume walikuwa wamefunzwa na malaika, na hali kadhalika vitu kama hizo guys. Hizi ni elimu za spiritual ni ngumu sana, na wakati unaziongelea na una elimu vizuri, unaweza ukapata pia at the same time umetoka nje ya mpaka, na hiyo kutoka nje ya mpaka ndio waga naogopa sana, lakini kuropokwa ni lazima tu, nitajipata tu nimeropokwa penye nimeropokwa. Sasa nataka tu activate, nikufunze namna ya kuactivate asali na ama cinnamon kwako kwa nyumba, kwa mlango wako, na wewe uweze kuoga nayo biidhinillah, na ilete nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameipatia na nguvu ambayo tunaamini iko kwa cinnamon. Sawa? Ndio utaiactivate namna gani? Kwanza nataka uelewe na ujue, na hapa ndio video zangu zinakuanga mrefu juu mimi siendangi straight to the point kama watu wengine, lazima nikueleze. Kuna dua zenye za kuomba riziki, za kuomba mvua, za kuomba Mwenyezi Mungu akupatie kipato, uwe tajiri namna hii na hali kadhalika namna hiyo. So kuna hizo dua zinakuanga dua fupi kabisa, dakika 1 umeshamaliza. Zoea kuomba hizo dua every day, like morning ukiamka fajiri, amuka omba dua zako na usirudi kwa kitanda. Kanyaga ije, enda utafute fadhila, neema, riziki. Mwenyezi Mungu atakufanyia kwa wepesi, especially kama umefungua na hizo dua. Sawa? Kuna dua za protection zenye tunaomba Mwenyezi Mungu atuprotect kupitia wachawi, majini, hasad na evil eye na husuda na vifungo za binadamu na pia generation curses zenye sisi hatukukosea na ziko, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nazo. Kuna dua za kujiprotect. Kuna dua za kujiprotect na shetani pamoja na majini, ambazo hizo dua ukiziomba kwa siku unaomba, ukiomba tu asubuhi the 24 hours unakuwa protected. Kuna vitu Mwenyezi Mungu alitupatia kama ajwan dates. Ukikula moja ama saba, wewe huwezi ukarogwa, hauwezi ukafanyiwa kitu yoyote. Hiyo ni siri ya Allah. Mwenyezi Mungu ndio anajua na yeye ndio mjuzi zaidi. Sawa? Then kuna vitu vingi kama maji matamu ya Zamzam. Zamzam inaitwa maji matamu. Na hapa ndio nawaambia mzoe kuita watoto wenyu majina mazuri kama Zamzam, majina mazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia tuite watoto wetu majina mazuri, kwa sababu pia majina yana nguvu sana. Sawa? Sasa wewe kama unajua unafanya dua kama hizi za protection na dua za kufungulia milango na dua za alikadhalika, na ukuwe una make sure hauna vifungo, zile vifungo. Cinnamon ni kitu tu ya haraka haraka, yani ni kama tu yani ya kuna zile remedies na zenye tunatumianga pamoja na hizo dua nimekuambia ya kufungua vifungo, sawa? Na hii cinnamon, mimi sitaki kuwadanganya ati niwadanganye, hii ni ya kuleta tu attraction kwa mtu mwenye hana vifungo, hana generation curses. Ukitumia hii biidhnillah, na utie tu nia kwa Mwenyezi Mungu, usitie nia kwa cinnamon, tia nia kwa Mwenyezi Mungu, itakupatia ile faida yake. Sawa. Na ndio unaona tunakula hizi vitu na zinakosa kutusaidia, kwa sababu umekula kitu ndio cinnamon ikusaidie, lakini Mwenyezi Mungu ndio anaenda kukusaidia kupitia kutumia hii kitu. Sawa. Tusitoke nje ya mipaka, na kufikia hapo utakuwa umeshanielewa. Sasa nataka kufunza namna uta activate hii cinnamon na namna utajiosha na hii cinnamon ili kulete mvuto katika mwili wako na pia biashara. Sawa? Na umake sure kama unataka mvuto wa pesa na kibiashara, make sure unafanya biashara na una meet na watu. Mungu huwanga anatubariki na anafungua milango zetu kupitia watu. So make sure unaishi na watu vizuri. Huyo jirani wako mnaishi naye vizuri, juu yeye tu ndio atatumiwa na Mungu akuja akupatie form. Make sure wafanyikazi wenzako mna, yani make sure kuna connection pia nzuri na watu. Ndio hawa watu iwe wepesi sana wao kutumika, Mungu atumie tu hawa watu kuweza kukupatia maarifa ya kulete pesa ama wakuonyeshe deals za kulete pesa. Mwenyezi Mungu anatubariki through watu. Watu ndio mali. Kwa hivyo ukitumia cinnamon unatia nia ya kupata mvuto, lakini pia unaongea na watu vizuri, na nitakufunza namna ya kuiweka kwa mdomo. Hata ukiongea na mtu anakuwa ile mvuto, yani inakuwa pale. Ongea na mtu vizuri. Usiseme ati juu nimefanya cleansing hata nikiongea na mtu vibaya. Ongea na watu vizuri. Watu ni mali. Na ndio mnaonanga tu, wewe ndio utaniinua na mimi ndio nitakuinua. Mimi nikipata shida ya ugonjwa utakuja kwangu unilipe na mimi nikutibu. Ukikuwa na kazi nyingi kwa nyumba, nitakuja nikufanyie kazi, unilipe na mimi nifaidike. Kwa hivyo sisi binadamu, sisi kwa sisi ndio tunasaidiananga na sisi kwa sisi ndio tunakuwa tunadhuriana kupitia hasad, kupitia vifungo, kuoneana wivu. Na wakati nataka kukufanyia kitu mbaya, hata mimi naomba Mungu jalia huyu hiyo kitu impotee. Mwenyezi Mungu akisha kukubali inakupotea, lakini Mwenyezi Mungu akikataa haitakufanyikia. Unaweza ukakua, yani ndio hapa tunasemanga fanya dua sana za kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia tuombe atatupa, tumuombe atatupatia protection. Kwa hivyo kama we ni mtu wa kuomba na mtu anataka kukudhuru, Mwenyezi Mungu nayo hapana. Juu sasa ile ahadi yake yenye anatuambia tumuombe, tuombe protection kwake, atakubali. Unaona? Lakini wakati mwingine pia tunakuwa tu wenye kudhurika kwa haraka kwa sababu hatufanyi protection za maombi, hatuombi dua na hatufungui milango zetu, na pia cleansing Ni kitu muhimu sana. Kufikia hapo mimi nimekueleza maelezo zaidi, na sasa ndio tunaenda kwa point yenye mnaniambianga niende kwa point kabla sijaongea. Mimi siwezi enda kwa point kabla sijaongea vitu kama hizo. Sitakwambia chukua cinnamon, oga, fanya hivi, itakusaidia. Nguvu utatoa wapi za kukusaidia? Na hii cinnamon ni mmea Mwenyezi Mungu ameitia nguvu, na lazima uambie Mwenyezi Mungu alili ile nguvu iko hapa kwa hii mmea ndio ingie kwa mwili yako ikusaidie. Sasa usipokuambia Mwenyezi Mungu alilizie nguvu, utapata namna gani ndugu zangu? Unaona? Hiyo ndio tofauti yangu na au wengine wenye video zao ni za haraka haraka wenye mnasemanga. Sasa tunataka kuactivate hii cinnamon ama chumvi ama mkunazi ama sukari, kitu yoyote yenye unatia nia ya kufanya cleansing nayo. But mimi napenda ni heri ufanye cleansing na cinnamon, asali ama maganda ya miwa, mizizi ya miwa ama miwa mwenyewe. Hiyo ni sukari pure. Sukari zingine ama asali zingine pia za kununua ni asali zenye zijatengenezwa na asali. Sukari tunajua tu ni syrup na makemiko. Hata hakuna miwa, hakuna usia, ni chemical tu imefanywa ikuwe tamu. Kwa hivyo mwisho wa siku unapata unafanya cleansing na vitu kama hizi zinakosekana. Kama una sukari pure ama una asali pure, fanya tu na cinnamon na imetosha. Tuende kazi. Chukua cinnamon powder. Hapa sasa hii ni ya kwanza. Chukua cinnamon powder, uactivate na maombi, alafu utie nia. Utie nia, sawa? Ukishatia nia, si hii rose utaishaga pia, inafaa kuwa powder. Inasagikanga vizuri sana, sawa? Sawa? Alafu uchanganye. Na kama hauna, utatumia basi hiyo rose water, sawa? Na asali. Utatengeneza kapaste kazuri sana sana sana. Ukishatengeneza kapaste kazuri, enda kwa gate, mahali unapitanga. Hapo ndio wanakumwagianga vifungo. Mwaga hapo. Sawa? Kwa mlango yako mwaga. Pembe ine za nyumba. Pembe ine za nyumba. Kila nyumba inakuanga na pembe ine. Sawa? Unajua maana ya pembe ine? Hivi na hivi na hivi. Hata kufikia sasa unaweza ukawa haujui. Enda uweke hizo kona zote za nyumba. Si lazima uweke na ndani, eka na nje. Sawa? Inaweza ikakuwa powder. Kama hauna asali na hauna rose water, hizo zote uko na cinnamon peke yake, enda tu uweke hiyo unga yake ya cinnamon. Sawa? Si umemaliza? Haya, juu ushamaliza, chukua hiyo paste. Si umetengeneza? Sasa hiyo paste uchukue ile maji niliwaambia tukaange, tumefanyia maji yetu visomo, alafu ufanye nini? Uchanganye na maji yenye umeifanyia visomo, alafu utie nia, uoge. Utaanzia kuoga aje? Oga mikono mara 7, uso mara 7, miguu mara 7, alafu ingine ujimwagie. Sijui kama tumeelewana? Ya, ndio hivyo nimesema. Cleansing. Ukifanya cleansing, kitu ya kwanza lazima utawadhe. Kama wewe ni Muislamu unajua, of course unajua, kutawadha ni lazima. Ndio sasa uingie kwa cleansing. Hata mnajua hata janaba venye unafaa kutawadha, si ndio? So hii utatawadha mara 7 instead ya mara 3. Ndio nawaambianga cleansing inataka time. Sawa? So ukishamaliza, endelea na madua zako za kufungua baraka, endelea na protection zako, endelea kufanya cleansing yako. Kalas, hiyo tumemaliza. Hakuna kitu ingine. Haya, ya mdomo. Mbona uniulizi ya mdomo? Nilikuwa nataka kuona kama utaniuliza. Haukuwa umeuliza. Ya mdomo unakata, nimefunga ningewaonyesha. Unakata ka cinnamon kadogo, unaweka hapo tu chini ya mdomo. Kitu ya kwanza, itakusaidia kwa upande wa physical, itakusaidia hautakuwa na cravings za sukari. Hiyo ni ya kwanza. Cinnamon inamaliza cravings za sukari kabisa. Inaleta ladha mzuri kwa mdomo. Alafu we iweke tu. Sawa? Alafu uendelee na hiyo nini? Endelea tu hivyo, utakuja kuniambia. Ndio unaona nyuki, fata nyuki ule asali, si ndio? Yeah. So ndio hivyo, attraction inakuwa nyingi. Kama hujafungwa, attraction itakuja biidhini la. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja.